Na kwingineko ni kwamba tunaarifiwa wauguzi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wanastahili kujumuishwa katika muungano wa KNUN, na iwapo hilo halitafanyika wauguzi wote nchini watagoma. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha wauguzi nchini Joseph Ngwasi. Kauli hiyo inajiri siku moja tu baada ya kuachiliwa kwa katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako. Taarifa zinazotufikia hivi sasa zinaarifu kwamba baadhi ya wauguzi wa hospitali ya Kenyatta ambao wamekuwa wakiandamana katika barabara ya Ngong wametiwa nguvuni.
We still have issues that we need to be addressed. The CBA was to follow suit after the implementation of the, after the signing of the return to work formula. This has not been done up to date. We had the issues of our grading structure where SRC decided to grade us as non-skilled workers. That is still not completed. We have given our recommendations on the grading structure to SRC and to all the stakeholders, but nobody has come up to address it.
It is the high time the Board of Management of KNH operates within the confines of the law. Because the law allows the health workers, particularly the nurses, to belong to a union of their choice. Is it worth, honestly, to have nurses go on strike because of a simple issue of signing a recognition agreement with the nurses? I don't think that is too... I mean, I don't think that is an issue that should make nurses, I mean, could make nurses to go on strike. That is the failure of the management.